Thomas Edison, mwanasayansi mu Amerika aliyegundua balbu, aliwahi kusema, "There is always a better way. There is always a better way. There is always a better way," katika maana kwamba mara zote katika maisha tunahitaji kuwa na mtazamo chanya, mtazamo unaotusaidia tuweze kuona mbele zaidi, kujirekebisha tulipokosea, kugundua makosa yetu, halafu pale tulipokosea tuweze kujenga muhimili wa kujikosoa. Thomas Edison aliwahi kufanya majaribio zaidi ya elfu na maelfu akiwa anahitaji kugundua hizi balbu au balbu hizi tunazozitumia katika umeme. Kwa hiyo anawaambia watu kwamba there is always a better way. Mara zote katika maisha tunahitaji kuwa na mtazamo chanya, mtazamo wa inawezekana badala ya kutowezekana. Kwa hiyo maisha yetu mara zote tunahitaji kujifunza, tunahitaji kujifunza, kujifunza kwa yule, kujifunza kwa mtu fulani, kujifunza hata kwa yule ambaye unadhani unamzidi namna ya kufikiri. Kwa sababu wakati fulani tunaweza tukadharau kujifunza kitu eti tu kwa sababu yule mtu tunahisi kwamba ana uwezo wa chini, kwa sababu wanasema kwamba hata katika pumba kuna punje za mchele. Ndio maana kuku hachoki kutafuta mchele au punje ndogo ndogo za mchele katika pumba. Kumbe hata katika pumba unaweza kukuta kutakuwa kuna punje za mchele. Kwa hiyo maisha yetu ni hayo. Maisha yetu ni ya kujifunza siku hadi siku. Na wataalamu waliwahi kusema kwamba knowledge is might. Knowledge is might katika maana kwamba elimu haina mwisho. Elimu ni bahari, wanasema wataalamu. Kwa hiyo tunahitaji kujifunza, tunahitaji kufungua fikra zetu, tunahitaji mawazo mapya ili yaweze kujenga fikra zetu, mitazamo mipya na namna mbalimbali za kufikiri. Na tunasema kwamba kila siku ina elimu yake. Ndio maana hata katika maandiko matakatifu tunasema taabu za leo tu zinatosha, taabu za siku moja tu zinatosha. Kwa hiyo kila siku ina baraka yake, kila siku ina elimu yake. Tunahitaji kujifunza, tunahitaji kujifunza siku hadi siku, siku hadi siku. Na palipofichwa elimu, palipofichwa hekima ni ndani ya vitabu, ni ndani ya marafiki zako, ni ndani ya magazeti unayosoma kila siku. Waingereza waliwahi kusema kwamba tell me your friends then I will tell you your habits. Au tell me your friends then I will tell you who you are. Niambie marafiki zako na mimi nitakwambia tabia zako, au nitakwambia namna ulivyo. Kwa hiyo wewe unajengwa na rafiki zako, hapo hapo wewe unabomolewa na marafiki zako. Kumbe uchunge una marafiki zako wa aina gani. Wapo marafiki ambao maandiko matakatifu yanasema wapo marafiki ambao watakutafuta wakati wao wana dhiki tu, na wapo marafiki ambao watakutafuta wakati tu wewe una karamu, unafanya tafrija, na wapo marafiki ambao watakutaka tu wapate kitu kutoka kwako. Kwa hiyo be care, take care, relax. Kwa hiyo katika maisha ni hivyo, inabidi utazame, uwe na mtazamo chanya ambao unaangalia ni nani ananifaa. Si kila rafiki anakufaa, hata kama angejiita ni rafiki. Nafikiri ndio maana katika lugha Arabia, katika lugha ya Kiarabu kuna maneno mawili yanayo, kuna rafiki na sadik. Ana abuna Saimuni fi alkanisa, ana atatalam lugha arabia, suritu libirikaika, suritu libirika iki, suritu libirikaiki, suritu libirikaikum, ahlan wa sahlan marhaban jamian. Ana abuna Saimuni fi alkanisa, ana mudarisi fi lugha arabia. Kwa hiyo katika lugha ya Kiarabu maneno mawili yametofautishwa, kuna sadik na rafiki. Rafiki ni wa kawaida tu, yani rafiki tu wa kawaida tu. Lakini sadiki ni zaidi ya rafiki. Rafiki ni yule ambaye anakuona unapigwa anakimbia, katika mtazamo wa context au context ya lugha ya Kiarabu. Ya chaneli yangu Libe TZ Learning Desk na nyingine ya Kiswahili, humo kuna video nyingi sana za lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo najifunza Kiarabu na nafundisha pia Kiarabu. Kwa hiyo Sadiq ni rafiki. Tunaanza rafiki, neno rafiki kama rafiki kwa lugha ya Kiarabu, rafiki ni rafiki tu wa kawaida ambaye hata wakati unapigwa wanakuona, anakuona, anakuacha tu, anapotezea. Lakini sadiki ni yule ambaye pale ambapo unapata matatizo yuko tayari kufa kwa ajili yako. Sadiq katika context ya Kiarabu ni yule ambaye anaona unapelekwa na maji ziwani au baharini, yuko tayari kukufata na yeye apelekwe na wewe. Hao ni wachache, hao ni wachache. Kwa hiyo wapo marafiki ambao utawapata kwa sababu wana shida, watakupigia simu kwa sababu wana shida, watakutafuta kwa sababu wana shida. Lakini kama hawana shida na wewe, you are not their friends, wewe si rafiki. Kwa hiyo take care, unabidi uwatazame. Kwa hiyo wapo marafiki ambao watalia na wewe katika matatizo yako, katika changamoto zako, na hao ndio watakao kufuta machozi yako wakati wa mahangaiko, wakati wa matatizo, na watakufariji na kukupa moyo. Wewe una rafiki mwenye tabia gani? Na rafiki zako ushawapima ni wangapi wanakupigia simu kwa mwaka mmoja mzima? Na je, ushawaza kwamba rafiki anayejiita rafiki baada ya mwaka mzima kama hajawahi kukupigia simu, ushawahi kuwaza kufuta namba yake? Majibu unayo. Subscribe. Mimi Father Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma, mwandishi na mhamasishaji na mwalimu wa lugha mbalimbali katika muktadha wa YouTube. Subscribe, share, comment, usikose vipindi hivi. Mungu akubariki sana. Subscribe, subscribe. Mungu akubariki. Bonyeza kitufe hicho chekundu, tuendelee na kazi ya elimu haina mwisho.